Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, kutokea hapa Kigamboni. Hapa tulikosimama bwana ni nyumbani kwa mama yake na msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambapo amemjengea na leo ni hafla fupi kwa ajili ya kuweza kumkabidhi nyumba hii, lakini tuko na GOD YANGA, mtaalamu kabisa, bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Bwana, imefanyika draw ya robo fainali na michuano ile ya ligi ya mabingwa na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika kule Doha nchini Qatar, na mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akipangiwa timu kutoka Misri, Al Masry. Bwana, mambo vipi GOD?
Safi, niambie mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida, Isaya Dede, chumvi ya mawe, semaji la moyo kidi.
Bwana, niambie. Niambie baba, draw ile umeiona imefanyika Doha Qatar. Kombe la shirikisho ambapo yupo mwakilishi pekee kutoka Tanzania mnyama Simba Sports Club akipangiwa timu ya Al Masry kutoka kule Misri. Unasemaje GOD? Umeionaje draw?
Moja kati ya draw za hovyo ambazo zimewahi kufanyika kwenye mashindano ya CAF ni hii, kwa sababu mimi nilichokiona kama draw anaweza akaalikwa msemaji wa Madunduka, manake ujue msemaji wa wananchi Ali Shabani Kamwe alipoalikwa mwaliko wake ulikuwa mkubwa.
Eh?
Kwanza alipewa tiketi ya first class. First class, yani ile VIP ya kwanza kabisa. Akapata mwaliko akaenda CAF, alienda Morocco, akaenda kupanga draw ya AFCON. Lakini maajabu ambayo nimeyaona msemaji wa Madunduka akawekwa kwenye economy kule chooni kule, maana kwenye choo cha ndege. Alafu draw imeenda kupangwa Qatar, sio imepangwa ndani ya Afrika, imepangwa nje ya Afrika.
Do.
Ndio maana magumashi yamekuwa mengi.
Magumashi kama yapi?
Al Masry sidhani kama ni timu ambayo inaweza ikafanya maajabu, sidhani. Naiona tu kwamba ni draw ambayo imeenda kupangwa kimchongo mchongo. Kama draw ingepangwa pale Morocco au ingeenda kupangwa pale Misri, Simba angepata mpinzani mgumu. Angepatiwa mpinzani mgumu, lakini all in all, kwa sababu mashindano yenyewe yanafutwa. Maanake yale mashindano nayo yanafutwa, hayana maana yote. No. Ni mashindano ambayo yanaharibu hali ya hewa kwenye mpira wetu wa Afrika. Mashindano yanashiriki timu mbovu, timu kamkumbe kamkumbe. Rais wa CAF na rais wa vilabu barani Afrika wameyaona ni mashindano ambayo hayastahili kuendelea kuwepo. Kwa hiyo yatafutwa hivi karibuni. Nadhani hawa ndo watakuwa watu wa mwisho kwenye historia kushiriki mashindano ya ovyo.
Na vipi kama mnyama akachukua? Kwa hiyo itakaaje sasa?
Kuchukua ni swala lingine, yani kwenye vipi kama itachukua, kwa sababu kitu ambacho mimi siwezi kukifikiria kwenye ulimwengu ni kwamba Simba ana uwezo wa kuvaa medali ya CAF. Yaani hicho hakiwezi kutokea kwenye haya maisha yote duniani. Yaani hilo wewe kama unalala unaota ni ndoto ambazo wewe unawaza kununua gari la peponi. Wewe unaweza ukawaza yani peponi kama Mwenyezi Mungu amewekea watu magari watatumia. Alafu wewe unawaza kwamba lile gari wewe una uwezo wa kulinunua ukalitumia duniani. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kutokea. Yaani Kolo unamwona Dunduka huyo kuvaa medali ya CAF, yani medali ile anaivaa medali. Hiyo ni ndoto ambayo wewe unaiota mchana kweupe unatembea barabarani. Wewe wale usiwawazie kwenye hivyo vitu. Wewe wale wawazie kwamba wale ni watu ambao watatokewa na mabaya mabaya tu ya vilio vilio, mambo magumu magumu ndio mambo yao.
Lakini GOD, kwa namna ambavyo umesema mnyama unamuona kama draw kwanza hujafurahishwa kupangwa kule Doha Qatar, lakini umeona kama hii imekaa kimchongo mchongo.
Yes.
Al Masry ni moja kati ya timu ngumi inatoka huko na mnyama sio mara ya kwanza labda kucheza naye. Kitu gani ambacho kinakupa hofu? Kwa hiyo manake mnyama unaweza kusema safari hii anaweza kwenda nusu finali.
Sina hofu kwa sababu Al Masry sio kwamba pamoja na yote, lakini ligi ya Misri ni ligi ambayo ilikuwa kubwa kuliko ligi yetu. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni kuna baadhi ya timu kwenye ligi ya Misri zimeshuka viwango. Al Masry nikiwafuatilia mimi kwenye ubora wao, sio hawa ambao sasa hivi unawaona Al Masry wameshuka kiwango. Kwa hiyo nawaona wanaweza wakapiga papatu papatu, yani Makolo wanaweza wakatoka hata kwa penati, Sio ile kwa dhalili. Mimi nilikuwa nataka dhalili. Mimi nilikuwa nataka Simba adhalilike. Yaani anaenda kule tano, anakuja huko anapigwa chuma mbili, anaondoka kwenye mashine. Sasa naiona mechi ambayo hawatatoka kwa dhalili. Wanaweza wakapigwa kule chuma mbili, wakaja hapa ikawa 1-1. Sasa hiyo mimi nilikuwa sitaki. Mimi nilikuwa nataka timu ambayo yani Kolo akienda apigwa chuma za kutosheleza, yani mpaka akirudi hapa mechi ya nyumbani achezi tena. Yani mwenyewe anajua kabisa pale mimi siendi. Nishakula tano ugenini, unakwenda kufanya nini tena?
Ndio.
Lakini naamini ni mechi ambayo kidogo yani Kolo anaweza akatolewa, lakini sio kidhalili. Yani anaweza akatolewa kwa aggregate ya 1-0, 2, 2-0, 2-1 au kwa mikwaju ya penalty. Yani hajatoka kwa kudhalilika, yani anatoka kawaida yani. Japo wale nao washazoea kutoka kwa mwaka robo kwa staili hiyo. Unajua wale mwaka robo kwa wakishafika hatua kama hizo ndio hatua zao za kujisifu, yani ndio za kumalizia hivyo. Ndio wanamalizia yani. Unajua Makolo ndo anamalizia.
Sasa hivi ndo anamalizia.
Hapo ndo anamalizia mashindano. Hawana nafasi nyingine ya kucheza mashindano kwenye nafasi nyingine. Hapo ndo mwisho wa mashindano yao. Siku zote ukisikia Kolo anafanya kitu basi anafanya mwisho hapo.
Na mnyama akiweza kushinda kwa mabao 2-0. Mabao ya Jean Charles Ahoua matatu.
Penalty, hat-trick ya penalty kwa mara ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara tumeshuhudia hat-trick ya penalty. Ni kitu ambacho kimetushtua na kimeshtua ulimwengu. Hapa naweza nikasema sisi wananchi na mashabiki wa Yanga tunampa siku 5 bwana mbunge auombe radhi mpira wa Tanzania na aiombe radhi Young Africans. Yule bwana mbunge anajiita sijui bwana nani sijui yule mbunge Kingu, Eli Kingu.
Mheshimiwa Kingu.
Bwana Eli Kingu, ujumbe kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Tunaomba uiombe radhi Young Africans na uombe radhi mpira wa Tanzania. Kama ulikuwa umezungumza na ukaweka picha kwenye na maandiko ya kujitosheleza, ukauona mchezo wa Singida na Yanga kana kwamba kuna upangaji wa matokeo. Simba wamecheza, tunahitaji kusikia kauli yako. Kama utuombi radhi, basi tunaomba tukusikie kauli yako kwamba hat-trick ya penalty ambayo imetokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, red card aina mtiririko iliyotoka, red card iliyotoka, tunaomba utueleze bwana mbunge, upangaji wa matokeo kwenye ule mchezo wewe umeuonaje? Kwa sababu umeitolea Yanga.
Kwenye mchezo wa jana nani alisema kama alipanga matokeo? Kwa sababu hapo kuna scenario mbili tofauti.
Yes, anasema kuna upangaji wa matokeo kwa njia nyingi. Kuna upangaji wa matokeo wa timu baina ya timu, kuna upangaji wa matokeo wa timu na marefali. Umeelewa? Yeye atuambie yeye kaona upangaji gani wa matokeo kwenye mchezo wa Namungo na Simba. Sisi tunataka kusikia kauli yake kwa sababu ameandika maandiko mengi, ameweka picha nyingi kuizungumza Yanga dhidi ya Singida. Vipi kuhusu Simba dhidi ya Namungo? Hatujasikia kauli yake. Tunataka kusikia kauli ya bwana mbunge.
Mnaviona tunaelekea kuanza.
Asante sana.
Shughuli.